Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah jalla waala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ikiwa ni jioni ya yaum aljumaa katika tarehe 27 ya Rajab mwaka 1447 Hijiria, sawia na tarehe 16 Januari 2026. Hakadha. Naam, tayeb. Katika msikiti huu Masjid Ibn Abbas harasahu Allah walqaimina ilayhi, Allah hifadhi msikiti huu na wale ambao wenye kusimamia msikiti huu katika maeneo haya ya macho mane au macho manne. Ala kulli hali, ndio hivyo, tuko hapa katika kitongoji cha Bila, tupo katika kukumbushana kwa sababu ya mambo takriban sote tunayajua. Kwa tupo katika ile kukumbushana na kufanya maraja pamoja, mimi na nyinyi, na mimi sikuwa isipokuwa mwanafunzi mwenzenu. Na risala ambayo baina aidina iko mbele yetu ni adabu hudhuri almasajid, ambayo ameandika Sheikh Ibrahim Ibn Abdullah Al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala, Allah muhifadhi. Sheikh ana juhudi kubwa sana katika kuandika hizi rasai, naye mazala hayyan, bado yuko hai. Allah muhifadhi na mthibitishe katika haki katika nchi za Imarati huko Dubai na nchi za hizo. Risala kichwa cha habari kama alivyosema waliandika adabu, maana jamu ya adabu, adabu nyingi zile ambazo hudhur almasajid, za kuhudhuria misikitini. Kwa hizi ni adabu ambazo atazungumza Sheikh zinazofungamana na masajid, msikitini, na ni mambo muhimu sana kwa sisi Waislamu kuyafahamu, sababu wengi wetu hatuyajui, lakini kupitia hizi risala zina faida nyingi. Ni risala maana yake ni ufupisho, nachukua kitu nafanyia kazi. Tukianza moja kwa moja katika risala, katika karatasi nambari 2, Sheikh anasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote ni stahiki ya Allah, Bwana mlezi wa walimwengu wote. Wassalatu wassalam ala khatamin nabiyyin, sala ya salamu ziwe juu ya mwisho wa manabii ambaye ni Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye mwenyewe saha anhu imesihi kutoka kwake, nabii ambaye man la au la nabiyya ba'dahu, hakuna nabii mwingine baada yake. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, anashuhudia kuwa hakuna mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wahdahu inatia taukid, hali ya kuwa yuko peke yake. Kwa ina maana wahdahu inatia taukidi illa Allah la sharika lahu, hali ya kuwa hana mshirika, pia taukidi nyingine inatia taukidi ya la ilaha. Wa ashhadu anna Muhammadan, anashuhudia kuwa hakika Muhammad abduhu wa rasuluhu. Abduhu ni mtumwa wake, mja wake, wa rasuluhu na mjumbe wake. Wa ba'du, ama baada ya hayo, muqaddimatun, utangulizi.
Inna min ajalli al-a'mali wa a'zamiha 'inda Allah, hakika ya kwamba katika amali tukufu zaidi na amali ambazo ni kubwa zaidi au ni bora zaidi inda Allah, mbele ya Allah, imaratul masajid, ni kuimarisha misikiti. Imara kama ilivyokuja katika Qur'an, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir ila aya au ila akhir al-aya. Kwa neno hili limetumika kadhalika. Allah akasema ja'altum siqayata al-hajj wa imarata al-masjid al-haram kaman amana, mpaka aya mwisho. Walikatumika neno imara. Kadhalika ilitumika kitendo ya'muru, lina maana moja, maana yake kuimarisha, kuimarisha. Anasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, wa imaratu al-masajid, na kuimarisha misikiti, imma an takuna hisiya, ama iwe ni kihisia. Hisia maana yake hivi tunavyoona kihisi ni kitu kushika, tukatia mafeni, rangi, matofali, kadha, tukajenga msikiti tukaweka katika hali nzuri. Hapa akasema hisia maana yake bilbinai, kwa kujenga huo msikiti, watarmimi kadhalika, na kuukarabati, kufanya ukarabati, tarmim. Sababu neno hili ukisema rammama albina, ay manake aslahahu ba'da fasadi ba'dihi, manake rammama albina, amelikarabati, yani aslahahu ba'da fasadi ba'dihi, ameliweka sawa na kulitengeneza baada ya kuharibika sehemu baadhi ya sehemu, kwa ukarabati. Kadhalika watandhifi wa ghairiha, na hisia pia inaingia tandhif, kuusafisha, kuweka katika hali nzuri, wa ghairiha, na yasiokuwa hayo, kutia rangi, mafeni, msikiti kukaa msafi unanukia. Kadhalika ni sunna msikiti ya Ijumaa unanukia harufu nzuri, lakini watu wengi wameacha jambo hili. Msikiti kama kabla ya Ijumaa pale tukaja tia manukato, marashi, kama baadhi ya misikiti kule Mombasa ukiswali unatamani usiondoke katika sujud, yaani msikiti unanukia marashi, alhamdulillah, kila wakati. Kwa hiyo sisi hatuna marashi, hali mbaya, basi japo tutie udi hii bukhuri ipatikane ile Ijumaa, japo ule wa 1000 ule wa njiti tutie. Imefahamika kwa wale wasimamizi wa msikiti, misikiti inukie Ijumaa. Kadhalika wa imma an takuna ma'nawiyya, ama iwe kufanyia imara msikiti, kuimarisha uwe kimaana. Kimaana kivipi? Bisalati, kwa kuswali ndio kimaana, kwa sababu ni kuswali ni ibada ya kiroho kimaana, ibada ya kiroho kimaana. Kadhalika bisalati fiha, kuswali katika misikiti hiyo, ai fiha, ai fi masajid, katika misikiti hiyo, wa tilawati alquran, na kusoma Quran pia ni katika maanawia, kuimarisha misikiti kwa kusoma Quran, kwa sababu msikiti mwenyewe kwa ajili hiyo kufanya ibada pia. Kadhalika wa dhikr, na kufanya dhikr, na dhikr ikitajwa maana yake adhkar ash-shar'iyya, wala si zile adhkar za kukohoa. Ika kila neno dhikri wa kukohoa, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ni sisi hapo tunakohoa. Hamna, nyinyi hamwingii. Sawa, tafuteni mambo yenu mengine, lakini hapa hamwingii. Imefahamika kwa dhikr maana yake ni utaji wa Allah jalla wa ala, subhanallah, na zile adhkari sharia zilizothibiti. Na hakuna dhikri ya neno moja, lazima dhikri iwe ni tarkib, maneno mawili fasaida na kuendelea, subhanallah, la ilaha illallah wa hakadha. Wadua, na kuomba dua pia inaingia katika maanawia. Kadhalika min ajalli alibadat, dua ni katika ibada kubwa kadhalika, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, ad-du'a mukhu al-ibada, lakini hadithi dha'afahu ba'd al-ulama, na sahihi ad-du'a huwa al-ibada, japokuwa anasema maana ni sahihi. Kadhalika wa durusi al-ilmi, na kusomesha durusu za elimu katika misikiti, tufundishe, isibakie misikiti imekaa kama sehemu mahame, hakuna durusi, darsa pengine ni siku moja kwa wiki au hakuna saa moja kwa moja, kama misikiti ya baadhi ya sufia ama baadhi ya hawa hizbiyun, hakuna durusi, msikiti hauchangamki, hakuna darsa hata baada ya maghrib, hakuna darsa ambayo tumezoea katika miji yetu. Msikiti hata kama hauna kitu chochote, lakini baada ya maghrib basi iko ni Darsa ya wazee ile ya kusinzia, ya kupasi time, wenyewe wakwambia acha tukapasi time, anakaa katika nini ile ukuta, anaegemea pale na anasinzia mwenyewe kuanzia mwanzo wa darasa mpaka mwisho. Ukimuuliza umepata nini, anasema ah, shapata angalau rehema za hawa malaika huko. Si haba, lakini alhamdulillah kweli. Lakini hata hiyo haiko, la haifanani na misikiti ya Ahlusunna wal Jamaa. At least ala aqal basi baada al-maghrib kuna darsa wa ghairiha, na sio kwa mambo hayo. Wal masjid huwa ahabbu al-buqa' au ahabbu al-buqa'i ila Allah au ila Allah ta'ala wa khairuha. Msikiti ndio ahabbu al-buqa'i, ndiyo sehemu ambayo anaipenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, wa khairuha, na ndiyo sehemu ambazo bora zaidi misikiti, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo ni sahihi. Mtume alayhi salatu wassalam anasema ahabbu albiladi ila Allah masajiduha, sehemu ambazo anazipenda zaidi Allah ni misikiti yake, na sehemu ambazo anazichukia zaidi wa abghadu albiladi ila Allah aswaquha, ni masoko. Sababu masoko ndio sehemu ambazo watu wanatukana, hakuna nini, hakuna heshima. Na utakapolijua hilo, nenda masokoni, toa masokoni au katika sehemu za minada ya baharini au katika samaki, watu wanatukana sana. Kama sahha anhu sallallahu alaihi wasallam, kama ulivyosihi jambo hilo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inda Muslimin, kutoka kwa Imam Muslim wa ghairihi, na sikuwa ya Imam Muslim, kama hadithi ambayo nimeisoma, ahabbu albiladi ila Allah masajiduha wa abghadu albiladi ila Allah aswaquha. Kadhalika walmasjid huwa makanu alibada, msikiti ndio sehemu ya ibada. Mushtaqun min as-sujud, neno hili mushtaqun ni lenye kutombolewa, ni lenye kuchukuliwa, limechukuliwa katika min as-sujud, yani kusujudu. Sajada yasjudu sujuda, sajid masajid, sajid mwenye kusujudu. Kadhalika kuna masjud, kile chenye kusujudiwa, kuna sajada, mswala. Umeeleweka? Kwa hapo unatoka nini? Masajid au masjid, msikiti. Kwa neno min as-sujud alladhi fihi, ambayo sehemu hiyo ndani yake ndio kuna ghayatul khudu'i lillah azza wa jalla, kuna yani upeo ndio ghaya, yani ule upeo kabisa wa al-khudu', kunyenyekea lillahi, kwa ajili ya Allah azza wa jalla, aliyekuwa ametukuka. Azza wa jalla hala kaunihi aziza, hali yakuwa ni mtukufu, wa jalla hala kaunihi jalila. Kwa ndio sehemu ambayo watu wananyenyekea katika usujud. Waliahamiyati makanati almasjidi fi alislam, na kwa ajili ya umuhimu wa sehemu ya msikiti, makana yani makana ile manzila, daraja inakusudiwa daraja ya msikiti fi lislam, katika Uislamu. Badaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alianza Mtume alayhi salatu wassalam hayata alislam, uhai wa Islamu, alianza na uhai wa Islamu biiqamati almasjid, kwa kusimamisha msikiti. Hili ndio jambo la mwanzo ambalo alifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika uhai wake. Jambo la kufanya nini? Kujenga msikiti. Na hili wameelezea wanachuoni akiwemo al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Miftahu Dar Saada, kwa jambo la mwanzo Mtume alayhi salatu wassalam ambalo alianza nalo, alianza na msikiti, biqamati almasjidi, kwa kusimamisha msikiti. Fa fil masjidi yaltaqi almuslimun, katika msikiti wanakutana Waislamu kila yaumin, katika kila siku wanakutana Waislamu katika msikiti. Khamsa marrat, mara tano wanakutana katika jambo la hilo la msikiti na kufanya ibada na kujuliana hali na vitu vinginevyo. Kadhalika fatatawathaqu bainahum as-sila au fatatawathaqu bainahum as-silatu. Tatawathaq maana yake ai ni ile takwiha, ni ile inakuwa na nguvu. Kadhalika tathabutuha, na kuwa na uthibiti bainahum, baina yao as-sila, Asila ni ule kuunganisha, kiunganishi manake ule udugu unakuwa mkubwa zaidi, kuungana baina yao Waislamu unakuwa na nguvu, kadhalika unathibiti udugu wao katika swala, kwa sababu swala hakuna tajiri maskini, yote mtapanga safu moja. Kadhalika yataallamuna fima bainahum, na wanasoma na kufunzana na kufundishana kati ya baina yao. Katika hili la msikiti, Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah katika Zadul Ma'ad anasema, alikuwa akieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia Madina, akasema wakabbara almuslimun, Waislamu walita takbiri. Hii ni kama faida, farhan biqudumihi, kwa ile kufurahi, kwa ajili ya kufurahi kufika kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Wa kharaju lilliqa'i, na walitoka kwa ajili ya kukutana naye. Fasara hatta nazala biQuba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatembea akaenda mpaka katika sehemu ya Quba, fi Bani Amr ibn Auf, katika sehemu ya kabila la Banu Amr ibn Auf hapo. Faaqama fihim 14 laylatan, alikaa siku 14 hapo. Wa assasa masjida Quba, na akaasisi akaanzisha msikiti wa Quba. Kwa msikiti wa mwanzo ambao alianzisha Mtume alayhi salatu wasallam yeye kwa mkono wake pale Quba akajenga. Wa huwa awwalu masjidin ussisa ba'da an-nubuwa, na ndio msikiti wa mwanzo ambao uliasisiwa baada ya utume. Ameeleza haya Imam Ibn Qayyim rahimahullah katika Zadul Ma'ad juzuu ya 3 karatasi ya 58. Kadhalika Imam Muhammad al-Amin ash-Shanqiti katika Adwa'ul Bayan katika tafsiri yake anasema wa min haythu al-awwaliyya an-nisbiyya, wa haythu upande ya mwanzo mwanzo na kunasibisha msikiti, fal masjidul haram awwal baiti wudi'a lin-nas, msikiti wa Makka ndio msikiti wa mwanzo ambao uliwekwa kwa ajili ya watu Makka. Kadhalika wa masjid Quba awwal masjid banahu almuslimun, na msikiti wa Quba ndio msikiti wa mwanzo ambao ulijengwa na Waislamu. Wal masjid al-haram, kadhalika masjid al-haram banahu al-Khalil, aliujenga Nabii Ibrahim. Wa masjid Quba banahu, kadhalika masjid Quba huu al-masjid al-haram na masjid Quba kadhalika ameujenga banahu khatamul mursalin, ambaye ni Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo alipofika kwanza alijenga msikiti, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliamrisha kwanza watu wajenge nini? Msikiti. Kadhalika ndio maana hata ni sunna mtu akitoka safari kabla ya kufika kwake afika msikitini asali japo raka mbili kisha ende nyumbani, kuonesha umuhimu wa msikiti. Anasema katika risala, walaqad hatha an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika amehimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam ala luzumi almasajid, kulazimiana kunako na kulazimiana na misikiti, waljulusi fiha, na kuketi katika misikiti hiyo, wa hudhuri majalis alilm fi almasjid, na kuhudhuria majalis, zile vikao vya elimu katika misikiti. Na hii ni bora zaidi vikao vya elimu kwa katika misikiti kuliko kwa katika sehemu nyingine yoyote isiyokuwa msikiti. Watu wakafanya mihadhara na makongamano katika nini, maholi katika qaa, maholi hayo mtu anaenda huko na vitu vinginevyo, sio bora. Bora zaidi ni msikitini, wala si haram, lakini al-afdal, ile bora zaidi ni kufanya vikao vya kheri katika msikiti. Faqala, basi akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, wamajtamaa qaumun, hawatokusanyika watu wowote wa kaumu fulani katika Uislamu, fi baitin min buyutillah, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah. Bait maana yake kusudia almasajid, ndio nyumba za Allah, hapo ndo zinazokusudiwa. Kwa hatukusanyika hapo katika hizo nyumba za Allah. Kuna simu inapigwa nini? Bora usime simu. Barakallahu. Kwa hiyo hawatakusanyika katika hizo nyumba za Allah. Na kadhalika nyumba za Allah wanasema shurahul hadith, kadhalika hapa wayulhaqu biha durul ilm, zinaingia zile sehemu zile durul ilm kama zile darul hadith, watu wameweka madarasa zile, watu wanasoma pia zinaingizwa hapo. Kwa buyutullahi ni hiyo almasajid. Kadhalika na kufanyiwa idhafu wa baitullahi au buyutullah, hii ni ambayo ni idhafu tashrif, yani kuonyesha kwamba jambo ni tukufu, kama vile naqatullahi. Kadhalika anasema katika hadithi, yatluna kitab Allah, wanasoma na wanajifunza kitabu cha Allah.
Wayatadarasunahu bainahum, na wanafanya na hicho kitabu cha Allah wanasomeshana na kufanya mudarasa na murajaa baina yao kwa kitabu cha Allah, na wanafundishana, yani yaqra'u ba'dhum ala ba'd wayatadabbaru maanihi, na ile kuzingatia maana yake, kadhalika kufanya muraja na kuhifadhi, yatadarasu ahkamahu na mambo mengineyo. Ila hawafanyi hivyo kufundishana kitabu cha Allah. Na hapa kitabu cha Allah ingia maana yake, tafsiri, usome ulumu nyingine, ila isipokuwa nazalat alayhim sakina, isipokuwa Allah atateremsha kwa wao utulivu. As-sakina, utulivu, kama Allah alivyosema, huwa alladhi anzala as-sakinata, huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubi al-mu'minin, yeye ndo anayeteremsha Allah utulivu katika nyoyo za waumini, liyazdadu imanan ma imani, ili azidishe kwa ajili imani pamoja na imani waliokuwa nayo, kwa utulivu unaoteremsha Allah. Wa ghashiyatuhum rahma, na Allah kadhalika anasema wa ghashiyatuhum rahma, anawafunika wao kwa rehema zake. Wa haffatuhum almalaika, kadhalika wanazingirwa na kufunikwa na malaika, malaika ambao wanaombea rehma na kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna as-sakina ni neema adhima kutoka kwa Allah, kadhalika rahma ni neema kutoka kwa Allah, anawapa waja wake. Kwa ina maana kheri juu ya kheri kutokana na vikao vya ilmu. Kadhalika anasema wadhakarahum Allahu fi man indahu, na Allah anawataja katika wale ambao wako kwake mbele yake. Ni kina nani hao? Fi man indahu, wale ambao wako mbele yake. Min almalai al'a, wale malaika viumbe vitukufu. Wa hiya tabaqatu alula min almalaika, na hawa ni ile tabaka ya mwanzo katika malaika juu huko mbinguni. Dhakarahum Allah ta'ala, Allah anawataja lakini mubahatan bihi, hali ya kujifaharisha kwa waja wake. Ona waja wangu wamekaa katika vikao vya ilmu wananitaja mimi, wa Allah anajifaharisha kwa jambo hili. Wakadhalika qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ghada ila almasjidi, yoyote atakayetoka, manake ghada bimaana ni ile sabahan, wakati wa asubuhi. Alghudu kwa sababu ni alwaqtu baina salati subhi ila shuruqi shams. Alghudu ni wakati, yani baada pale, au alghudu wasema ni ule wakati baina ya swala ya asubuhi alfajiri mpaka jua atakapochomoza. Hii ndio inaitwa ghudu. Ghada maana yake yeye imetoka wakati wa asubuhi. Kwa hiyo yoyote atakayetoka wakati wa asubuhi ila almasjidi, akaelekea msikitini, la yuridu, hataki wala hakusudii illa an yataallama khaira, isipokuwa kujifunza kheri, au ya'lamahu, au heri hiyo kuijua, manake kuijua kuwafundisha wengineo. Ai manake ay yuallima an-nasa, awafundishe watu wengine wasiokuwa yeye, ndio maana yake. Kwa mtu yote mwenye kutoka hivyo kwa ajili ya kuitaka kheri hiyo na kuwafundisha wengine, manake ajifunze yeye kwanza, an yataallama khairan au yuallima khairan linnas, awafundishe watu wengine. Kana lahu kaajri haji, itakuwa yeye lahu ana kaajri haji, ujira kama yule aliyekwenda hiji, yule haji alikwenda hiji tama tena uliotimia, hijjatuhu, hija yake, biduni niqsan, pasina na upungufu wowote. Maana yake ni hijjatun kamilatun biwajibatiha wa sunaniha, ni hija iliyotimia kwa wajibu zake na suna zake amepatia sasa. Kadhalika na kheri nyinginezo ambazo atakazozipata yule ambaye alikwenda msikitini wakati huo. Kwa pia tunaonesha nini ubora kadhalika na utukufu wa nini majalis ya ilmu, na ubora kadhalika wa masajid. Wa fi sahihain, na imekuja katika sahihi mbili, min hadithi Abi Hurairah, kutoka kwa hadithi ya Abi Hurairah, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mtume alayhi salatu wassalam qala, amesema man ghada ila almasjid, yoyote atakayetoka wakati wa asubuhi kuelekea msikitini, imefahamika, au raha, au akasema au raha, maana yake ana shakku rawi, au alisema raha bimaana wa raha dhahaba wa rajaa, au anasema raha bimaana ni ile kutoka wakati wa jioni, au bimaana raha ay dhahaba wa rajaa min fi kulli marra, ni ile kwenda na kurudi katika kila wakati. Imefahamika. Kwa akatoka wakati huo, au aadda Allahu lahu, Allah atamwandalia yeye Fil jannati, peponi, nuzulan, maana yake nuzulan wanasema ni karamu au chakula ambacho kinaandaliwa kwa wale watu waliokuwa bora huko katika pepo ya Allah jalla wa ala. Kullama ghada au raha, kila anapokwenda wakati huo wa asubuhi au kwenda na kurudi. Imefahamika? Au wanasema nuzulan bimaana atamwandalia makazi, zote tafsiri za sawa. Au atamwandalia makazi, maana yake Allah subhanahu wa ta'ala a'adda Allah lahu nuzulahu fil janna, Allah atamwandalia makazi yake peponi, bil ghuduwi war rawah, katika wakati wa asubuhi na wakati wa kwenda na kurudi katika huu msikiti. Wa an Salman, na kutoka kwa Salman, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume alayhi salatu wassalam, qala, amesema man tawaddaa fi baiti, yoyote atakayetawadha katika nyumba yake, fa ahsana alwudu, kisha akafanya uzuri ule udhu wake, maana yake akautia kwa uzuri udhu wake pasina na kutia khalal, dosari zozote. Thumma ata almasjida, kisha akauendea msikiti, akaenda msikitini, fa huwa zairullah, huyu basi itakuwa ni mtembezi wa Allah. Zair maana yake ni ismu fa'il ya zara yazuru zair ziyaratan. Wa zairullah atakuwa ni yule mtembezi wa Allah, anamtembelea Allah. Wa haqqun, na yeye basi ana haki zaidi ala almazuri, kwa yule aliyemtembelea, almazuri ambaye ni Allah, an yukrima zaira, amkirimu yule mwenye kumtembelea. Basi Allah yeye ana haki zaidi juu ya yule ambaye aliyemtembelea, amkirimu yule aliyemtembelea, ambaye mtembeleaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, ametembelewa na huyu mwanadamu Muislam kwenda katika msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakara alayhi salatu wassalam min as-sab'ati alladhina yudhilluhum Allah fi dhilli 'arshihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Na Allah na Mtume alayhi salatu wassalam, wa dhakara alayhi salatu wassalam, alitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam min as-sab'ati, wale watu saba au anasema watu saba, alladhina wa ambao yudhilluhum Allah, Allah atawafunika katika fi dhilli arshi, katika kivuli cha arshi yake. Mtume alayhi salatu wasalam alitaja watu saba katika hao ambao siku hiyo la dhilla illa dhillu, hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah jalla wa ala. Yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo hatari sana. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Siku kubwa na siku ambayo ina haul, vitisho. Siku hii hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha nani? Allah jalla wa ala. Tunamwomba Allah atufunike katika kivuli chake.